Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pastor Andrew Kilulu au Andygunyu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri ya kumpendeza Mungu. Tazama, Mungu amekuumba umpendeze yeye, kwa kuwa wewe tayari umeshapendezeshwa na yeye. Mungu amekuumba popote ulipo ili umpendezeshe yeye, kwa kuwa wewe umeshapendezeshwa na yeye. Umependezeshwa na Mungu kwa kuumbwa kwa sura na mfano wake, ili kwa sura na mfano huo wa Mungu aliyokuumba nao upate kumpendezesha yeye. Narudia. Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake yeye, na wewe umekuwa wa upendezo wa mfano na sura yake yeye Mungu popote pale ulipo, ili umpendezeshe yeye aliyokupa sura hiyo. Umpendezeshe Mungu kwa sura aliyokuumba nayo. Embu tazama, Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja pekee na ndiyo mwanzo wa vyote. Lakini Mungu huyu angepata kuona vipi ufalme wake? Angepata kufurahia vipi ufalme wake? Ufalme wake ungepata kumpendezesha vipi? Kwa kuwa hakuna hata wa kumwita aje autazame, kwa kuwa yeye ndio mwanzo. Hakukuwa na yoyote wa kumwita kuja kuutazama uzuri wa ufalme wake, kuja kuutazama ufalme wake, naye akafurahia kwa kuambiwa kwamba ufalme wako ni mzuri. Hakukuwepo huyo mtu, hakukuwepo na chochote cha kumwambia Mungu ufalme wake ni mzuri, ufalme wake unapendeza. Wala Mungu hakuwa na sehemu yoyote ya kusimama na kujitazama yeye kwa kuona uzuri wa ufalme wake na kumpendeza. Ndipo baada ya kutazama hakuna wa kuja kuutazama ufalme wake, na huyo anayekuja kuutazama ufalme wake ili amwambie Mungu jinsi gani ufalme wa Mungu unapendeza. Wala hakuwa na sehemu ya kukaa apate kujitazama jinsi alivyopendeza, jinsi ufalme wake unavyopendeza, apate kujitazama na kujifurahia. Hakuwa na sehemu ya kukaa. Ndio maana alichokifanya Mungu akakuumba wewe, ule utukufu wake, ule uzuri wa upendezo wake akakupa wewe, mtu awewe popote pale uliyeumbwa na Mungu. Narudi hapa. Baada ya kutazama kwamba hakuna yoyote atayekuja katika ufalme wake na kumwambia uzuri, upendezo wa ufalme wake, wala yeye mwenyewe hakuwa na sehemu ya kukaa apate kujitazama upendezo wa ufalme wake, ndipo akaamua kukuumba wewe kwa mfano na sura yake. Yani akauchukua utukufu, upendezo wa jinsi yeye alivyo, akakuumba nao wewe, na wewe ukawa wa upendezo wa ufalme wake. Wewe ukawa wa uzuri wa jinsi yeye alivyo, na ndipo Mungu akapumzika baada Ya kukuumba, baada ya kuona upendezo au uzuri wa ufalme wake, uzuri wa jinsi yeye alivyo katika sura yako wewe alipokuumba popote pale ulipo, sura yako wewe kwa kuumbwa kwako popote pale ulipo. Kwa hiyo Mungu anapokutazama wewe, anachokitazama ni upendezo wa jinsi yeye alivyo, upendezo wa ufalme wake. Anapokutazama wewe, anatazama upendezo wa ufalme wake. Ndio maana popote pale ulipo, Mungu anataka umpendeze. Upo kumpendeza Mungu kwa kuwa wewe tayari umeshapendezeshwa na sura yake yeye Mungu, na kwa kukutazama kwake wewe anapata kuona upendezo wa ufalme wake, wa jinsi yeye alivyo popote pale alipo. Ndiyo, naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu siri ya kumpendeza Mungu, kuhusu siri ya kumpendeza Mungu. Siri ya kwanza ni wewe kujua popote ulipo kwamba kwa kuumbwa kwako au kuzaliwa kwako, hapo ulipo umependezeshwa na Mungu. Narudia, popote pale kujua umependezeshwa na Mungu, kuwepo kwako popote pale ulipo, wewe umependezeshwa na Mungu, ni wa sura ya Mungu, ni wa mfanano na yeye Mungu, kwa dhumuni kuu moja, upate kumpendeza anapokutazama, apate kujiona uzuri au upendezo wa ufalme wake, upendezo wa jinsi yeye alivyo katika sura hiyo ya kuumbwa kwako. Wewe mwanamke, wewe mwanamume, wewe baba, wewe mama, wewe mtoto, au wewe popote pale ulipo. Kwa hiyo siri kuu imekaa kwanza kwenye wewe kujua popote ulipo, wewe umeumbwa na Mungu, wewe ni wa sura na mfano wake yeye Mungu, na amekuumba, amekupa sura ya utukufu wake, ya uzuri wake, wa vema yake, ili yeye, narudia, ili yeye apate kuona uzuri wa ufalme wake, apate kujiona upendezo wake, apate kuona utukufu wake kwako wewe popote ulipo. Naongea na wewe, naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu kujua siri ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo haupo tena kujipendezesha ndipo Mungu akupende. Narudia, haupo tena kujipendezesha ili Mungu akupende, bali popote ulipo wewe umependezeshwa na Mungu, na Mungu yupo kukutazama kwa ule uzuri aliyokupendezesha. Haupo kujipendezesha ili Mungu akupende, kwa kuwa popote ulipo umependezeshwa na sura yake yeye Mungu, ili apate kuona upendezo wake yeye, apate kujiona mwenyewe anapokutazama wewe, apate kuona ufalme wake, utukufu wake anapokutazama popote pale ulipo. Ndio maana acha nikwambie, kunazo siri nyingi, lakini mimi nakwambia siri kubwa ya kumpendeza Mungu ni uwepo wako. Narudia, siri kubwa ya kumpendeza Mungu ni uwepo wako popote ulipo. Siri ya kumpendeza Mungu ni uwepo wako, kwa kuwa yoyote aliyeumbwa na Mungu, aliye katika ongezeko la uzuri wa sura ya kuumbwa na Mungu, ameumbwa kwa umaalumu wa kuonekana kwake. Ndio maana mwingine sura yake ya mwonekano wake, yeye ameonekana kwa mfumo wa sadaka. Mwingine anaonekana kwa sura ya wokovu. Mwingine anaonekana kwa sura ya msamaha. Mwingine anaonekana kwa sura ya upendo. Mwingine anaonekana kwa sura, kwa sura, kwa sura ya upekee ambaye Mungu akimtazama anauona utukufu wake. Ndio maana ninachokwambia ni jambo moja: uliye wa sadaka unaijua sura yako. Ndio maana hata unaposikiliza neno la Mungu unaona kabisa usipotoa sadaka kuna kitu kimepungua ndani yako. Hata uambiwe vipi, unaona kuna kitu kimepungua ndani yako. Na kufanya unaposikiliza neno la Mungu hausukumwi na chochote, kwa kuwa ndivyo ulivyo wewe, ni sadaka mbele za Mungu. Hata uambiwe vipi na mwingine, mbona uko hivyo, kwa kuwa ndio asili yako, na upungukiwi kwa kufanya hivyo, wala kuzidiwa na chochote kwa kufanya hivyo. Mwingine ndivyo ulivyo katika Mungu kujitazama kwake, wewe ni mwana wa huruma. Unashangaza, muda mwingine unashangaa hata kwa nini unakuwa na huruma hiyo. Muda mwingine unatamani kuichukia roho yako, lakini ndivyo ulivyo kwa uzuri wa utukufu wa Mungu katika kujitazama kwake. Ndio maana hata mwingine anakwambia huyo si wa kuonewa huruma, lakini cha kushangaza wewe ndivyo ulivyo, na kwa kuwa hivyo haupungukiwi na chochote wala kuzidiwa na chochote, bali usipofanya hivyo unaumia mara mbili, kwa kuwa asili yako ni huruma. Mwingine ni msamaha, wokovu wa msamaha. Unaambiwa kabisa huyu si wa kusamehewa, lakini ndani yako ndivyo ulivyo kwa msamaha. Ni umbo la mwili wako umeumbika msamaha, na kufanya kuto kupungukiwa kwenye chochote unachokifanya, kwa kuwa chochote unachokifanya ni msamaha. Wewe uliye wa huruma, chochote unachokifanya ni huruma. Wewe uliye wa upendo, unampendaje huyo ambaye hapendeki? Lakini kwa kuwa ni asili yako na umetumwa katikati yao, Kwa mwili wa kuumbwa kwako, kwenye kila kimoja unachokifanya kuwa ni upendo wa mwonekano huo. Hata hao ambao hawastahili kupendwa unakuta unawapenda. Yule anakwambia usiwapende, ndiyo anakuumiza moyo wako, kwa kuwa huwezi kukaa bila kuwapenda, kwa kuwa ndivyo ulivyo kwa kuumbwa kwako, ndivyo ulivyo kwa uwepo wako. Kwa Mungu kukutazama, akijitazama akiuona utukufu wake, akijitazama akiona uzuri wake, akijitazama akiona upendezo wa ufalme wake. Ndio maana upo hapo. Ndio, au jiulizi mara mbili, unatoaje sadaka kwa huyu? Kwa nini hicho usifanye hichi na hichi na hichi? Kwa mifano mingi mingi ya majaribu, ili moyo wako ukome, moyo wako ukuone unakosea, lakini ndivyo ulivyo, kwa kuwa ukiacha kufanya ndipo moyo unauma, lakini ukifanya unaona utulivu wa moyo na kutokupungukiwa wala kuzidiwa na chochote. Ndio, kuna mwingine ni maombi, ndivyo alivyo. Mbona unaomba sana? Wengine wanakushangaa na wewe unawashangaa, mbona waombi? Lakini kumbuka, umetumwa katikati yao upate kuwapa maombi pasipo kumtoa. Yule anaomba sana, yule aombi sana, kwa kuwa wewe ndivyo jinsi ulivyo. Hata unapokwenda kanisani unaomba, lakini mwingine aombi. Yeye anajua kusifu na kuabudu, huyu anajua hichi na hichi. Ndivyo Mungu amekuweka hapo na kukushusha kwa upekee wa uwepo wako pale kwao, ili ajitazame na kufurahia utukufu wa uwepo wa wewe uliye na umbo, uliovishwa mwili wa maombi, uliovishwa mwili wa kuabudu, uliovishwa mwili wa kusifu, uliovishwa sura hiyo ulionayo popote pale ulipo. Ndio, na kufanya chochote unachokifanya kinakuwa na mwili wa hicho ulichotumwa katika ulimwengu. Naongea na wewe popote pa siri ya kumpendeza Mungu, kuhusu siri ya kumpendeza Mungu. Popote pale ulipo, umeumbwa kumpendeza Mungu, umependezeshwa ili umpendeze Mungu. Haujipendezeshi kumpendeza Mungu, kwa kuwa ni asili yako kwa kupendezeshwa na Mungu ili umpendeze yeye. Kwa hiyo siri kuu iliyobaki kwako ya kumpendeza Mungu ni uwepo wako kwa kupendezeshwa na Mungu kwa jina ulilonalo, mwanamume, mwanamke, mtoto mkubwa, wewe daktari, mhasibu, mkulima, askari na vyovyote popote pale ulipo kwa kuitwa kwako, uwepo wako tu ndiyo kumpendeza Mungu. Ndiyo, najua wewe unajizuia kumpendeza Mungu ukihisi labda hapo unakosea. Nipo kukwambia kuhusu uzuri wa kuumbwa kwako, uzuri wa vema ya kupendezeshwa na Mungu upate kumpendeza. Unajizuia kutoa sadaka hapa, watakuonaje? Umeumbwa kwa ajili ya hicho, wewe uliye mwana wa sadaka. Umeumbwa kwa msamaha Wewe kwa wewe uliye mwana wa msamaha, umeumbwa kwa ajili ya upendo. Kwa wewe uliye mwana wa upendo, utaufikisha vipi? Wengine huweka kwenye fedha, wengine huweka kwenye vitu, wengine huweka kwenye biashara zao. Kila unachokifanya ni cha upekee wa kuumbwa kwako. Bila shaka hapo unajiuliza kuna kitu ambacho unashindwa kukiacha. Au unashindwa kukiacha. Ni kizuri, lakini unahisi kina kunyima amani, unahisi kina kufilisi, unahisi kina kuumiza, unahisi kitakufanya hivi. Lakini acha nikwambie, hicho ndicho Mungu amekupendezesha nacho umpendeze wewe. Utasaidiaje tu watu ovyo? Lakini ndivyo Mungu amekupendezesha hivyo. Utasaidiaje yatima? Ndivyo Mungu amekupendezesha hivyo. Si sheria, bali ndivyo ulivyo. Ukijipachika sehemu ambayo si yako, walio wa sadaka, ukasema wewe ujaribishe kwa walio na sadaka, ukitoa unaumia. Lakini yule aliyo wa sadaka asipotoa ndio anaumia. Ndio naongea na wewe jinsi ya kumpendeza Mungu, siri ya kumpendeza Mungu. Una huruma, unahisi imepitiliza, ni wakusamewe yule unaona kabisa si wa kusamehewa. Wanakuja wanajieleza na kujieleza watu kwa ushahidi, yule atakiwi kusamehewa. Lakini ni nani wa kusamehewa ingali Mungu amekutuma katikati yao ukawasamehe wote? Ni nani? Na kufanya uwepo wa msamaha wako, uwepo wa huruma yako, uwepo wa sadaka yako, uwepo wa upendo wako, uwepo wa furaha yako, uwepo wa utii wako, uwepo wako hapo kwa kuwepo kwako, usiache kufanya ukahisi vyovyote vile kwa kushauriwa kwako, kwa kuwa wowote wanaokushauri nao umetumwa kwao, si kwao tu, bali ulimwenguni kote. Umewekwa katika ulimwenguni kote. Mungu hakumtoa tembo, hakumtoa simba, hakumtoa nyoka, hakumtoa chochote, bali umewekwa kote upate kuwaonyesha, kuwapatia hiyo sura Mungu aliyokupendezesha nayo, ili wao wakikutazama waone utukufu wa Mungu, wakikutazama waone upendezo wa ufalme wa Mungu, waone uzuri wa dunia iliyopo, waone uzuri wa mbingu iliyopo, waone kwa jina moja inaitwa Angaligunyu, yani mbingu na nchi ikiwa katika jina moja. Naongea na wewe popote ulipo, hakuna cha kukitoa kwenye huruma yako, hakuna cha kukitoa kwenye msamaha wako, hakuna cha kukitoa kwenye upendo wako. Na mimi leo sina cha kukitoa kwenye pumzisho hili, sina cha kukitoa kwenye pumzisho hili. Popote ulipo, lazima upate pumzisho la Mungu, yaani usizidiwe na chochote wala usipungukiwe na chochote, kwa kuwa ni lazima upate hicho. Ndiyo, ni lazima usipungukiwe, ni lazima usizidiwe, kwa kuwa uwepo wako wewe umetimiza ulioagizwa na Mungu kuyafanya. Usijiulize, hakuna ambaye atakufundisha Mungu amekutuma nini, kwa kuwa nafsi yako, roho yako inajua kabisa, nikifanya hichi moyo wangu unafurahi, lakini mbona yule si wa kufanyiwa? Lakini nakukumbusha, umewekwa uwafanyie wote, wote wanastahili kupokea hicho ulichotumwa na Mungu. Naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu siri ya kumpendeza Mungu, na siri ya kumpendeza Mungu ni uwepo wako, kwa kuwa umependezeshwa na Mungu, umeshapendezeshwa na Mungu ili upate kumpendeza yeye, na wote mpo katika kumpendeza Mungu. Basi najua kuna wengine wamesikia ni wana wa sadaka, walikuwa wanajiuliza tupeleke wapi. Wengine ni wana wa huruma, walikuwa wanajua tunapeleka wapi. Wengine wako hivi. Basi acha niwape namba hii ambayo utatumia jinsi unavyoweza katika kutoa dhabihu yako, iwe ni sadaka, iwe ni huruma, iwe ni upendo, iwe ni vyovyote, kwa ajili ya mtumishi huyu, kwa ajili ya pumzisho hili, kwa jinsi unavyoiona. Andika namba hii, usiache kutoa kwa jinsi ulivyo, kwa uwepo wako, kwa kumpendeza Mungu. Andika namba hii 0782 01 54 42 au 0716 14 72 91. Ya kwanza ni Airtel Money, ya pili ni Tigo Pesa. Usiache kufanya kwa jinsi Mungu alivyokupendezesha upate kumpendeza. Pokea pumzisho hili na furaha na amani ya kutokupungukiwa wala kuzidiwa na chochote, kwa siri hii ya kujua jinsi ya kumpendeza Mungu iwe pamoja.